Kazi ya msingi ya mbunge ni kuhoji serikali. Kazi ya sisi tuliopo huku ni jukumu letu la msingi kujibu hoja za wabunge. Kwa hiyo tunaposimama kujibu hoja za wabunge isionekane kwamba tunatetea majambazi, haiwezekani. Serikali ya CCM ilishafunga mawaziri. Kwa swala la kupeleka majambazi na wezi mahakamani halijaanza leo, lipo. Wapo mawaziri, wapo makatibu wakuu walishafikishwa mahakamani. Muhimu ni kwamba sheria lazima zizingatiwe. Kwa nataka kuweka vizuri hili kwamba tunapofanya shughuli yetu ya msingi ya kujibu baadhi ya hoja za waheshimiwa wabunge isionekane kwamba tunafanya makosa. Kama ambavyo waheshimiwa wabunge mnahoji kama jukumu lenu, na sisi tuna haki ya kujibu hoja za wabunge. Kwa hiyo tupewe nafasi hiyo. Na katika taarifa ya CAG mambo ya msingi tunakubaliana, na kwa kweli hamna waziri hapa anayebishia ripoti ya CAG, lakini kuna hoja ambazo waheshimiwa wabunge wamezisema, mimi kama waziri wa serikali ninawajibika kuzijibu. Kwa mfano, mtu anasema, na naomba ninukuu, na leo nasisitiza kuwa tumepigwa zaidi ya shilingi trilioni 280. Mimi kama waziri wa mipango ninayefahamu kwamba pato la taifa lote nchi hii ni shilingi trilioni 141, nitaacha vipi kujibu hoja hii? Yaani kutoka Kagera mpaka Pemba ukikusanya fedha zote za Watanzania ni shilingi trilioni 141. Mtu anasema zimepigwa trilioni 280. Hao logic inakataa. Kwenye argument kuna kitu kinaitwa fallacy, kwamba premise na conclusion lazima zioane. Pale zikigongana inakuwa inconsistent, inakuwa ni mkanganyiko. Huo ni mkanganyiko wa hoja, ninawajibika kuzijibu. Mtu anakuambia, mbunge anasema nchi inakufa.
Taarifa Mheshimiwa.
Haipo kwenye CAG report.
Taarifa Mheshimiwa.
Hiyo kwenye CAG report haipo.
Taarifa.
Mheshimiwa Jesca Msambatavangu. Mheshimiwa Profesa Kitila, kuna taarifa.
Asante Mheshimiwa, nilikuwa naomba kwa kuwa amesema anajibu hoja, nilikuwa naomba pia ni anajibu hoja kama serikali anachangia whatever. Hizi anazosema trilioni 100 na zimehusisha na hizi za wizi ambazo CAG amezigundua na ambazo hatujazigundua hizo trilioni.
Mheshimiwa Kitila Mkumbo, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika ameuliza swala la sio taarifa, kwa sihitaji kushughulika nayo hiyo. Kwa nilikuwa natoa mfano. Nilikuwa natoa mfano. Nimetoa mfano mwili tu. Mfano wa pili. Nyie wote sisi wapo waheshimiwa wabunge, ni nchi yetu. Sisi ni viongozi. Sisi ni viongozi.
Taarifa.
Mtu anakuambia.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mtu anakuambia nchi inakufa.
Taarifa.
Hiyo katika political science unaongelea
Mheshimiwa Mkumbo, kuna taarifa nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Spika anajieleza vizuri kwamba amefanya financial analysis kwamba trilioni 280 haziwezi kupigwa. Sasa yeye katika financial analysis yake anajua zimepigwa ngapi?
Waheshimiwa wabunge, naona taarifa zenu zinatoka kwa sura ya maswali ambayo Mheshimiwa Waziri kwa kweli halazimiki kujibu, kwa sababu ili serikali iweze kujibu maswali ni kipindi cha maswali na majibu. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nirudie tena. Hoja lazima iwe na mantiki. Fedha zote za nchi hii zote kwa taarifa ya mwaka jana ni trilioni 141. Mantiki inakataa kwamba zimeibwa trilioni 280. Ni logic ya kawaida.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mantiki inakataa.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Ya tatu Mheshimiwa Spika. Ya tatu hiyo.
Taarifa Mheshimiwa Spika.